Ukisema mafahari wawili leo wamekaa zizi moja, hauwezi kuwa umekosea. Hii ni baada ya vuta ni kuvute kati ya waziri wa kilimo Hussein Bashe na mbunge wa Kisesa Luhaga Mpina, kila mmoja akizungumza la kwake. Kubwa hasa ni baada ya pale mbunge wa Kisesa Luhaga Mpina alipotoa malalamiko ambayo alisema amepewa na wananchi, akielezea changamoto ambazo wanakutana nazo wakazi ama wananchi wa jimbo lake, ikiwemo kupelekewa pembejeo ambazo ni feki, lakini pia akitoa malalamiko mbalimbali. Na baadaye waziri wa kilimo Hussein Bashe akamjibu akimtaka atoe uthibitisho wa kueleza kama ni kweli anayosema ni kweli ya kwamba serikali imepeleka pembejeo feki, lakini pia akieleza kama ni kweli wakulima hawajapata mbegu na mambo mengine mbalimbali kuhusiana na zao la pamba. Na Hussein Bashe akaenda mbali zaidi na kusema hataki chokochoko ambazo zinaendelea kutoka kwa Mpina, na akamwambia akishindwa kuthibitisha madai yake basi serikali haitopeleka mbolea, lakini pia mbegu wala kununua pamba, na watamwachia Mpina afanye hayo kwa sababu ni wazi ni kama anadhoofisha juhudi zinazofanywa na Wizara ya Kilimo. Baadaye tena Luhaga Mpina kupitia ofisi yake wakatoa video ambayo imerekodiwa miezi kadhaa nyuma ikimuonesha Mpina akiwa na wananchi wakimwelezea matatizo ama changamoto mbalimbali ambazo wanakumbana nazo, na hii imetafsiriwa kama ni jibu la Mpina kwa Bashe, lakini ni jibu ambalo amelijibu kisayansi. Kama hakupata nafasi ya kutazama video ya Bashe akitoa maneno kwenda moja kwa moja akimtaja Mpina, na kama hujapata nafasi ya kuiona video, unaweza kutembelea kwenye YouTube yetu ya Millard Ayo na utakutana nayo. Sasa leo hili ni jipya. Waziri wa Kilimo Hussein Bashe ametua kibabe Kisesa na amekutana na mbunge wa jimbo hilo Luhaga Mpina ana kwa ana.
Mheshimiwa Mpina oye! Haya, Mpina, karibu wasalimie wananchi wako wa Kisesa kwa dakika 2.
Kisesa oye! Madela wamayo na bababa enkambaye mwashi mule mhola mhola chabugeni mhola kumakaya mhola n'abageni besabezaga gwenga Itilima, gwenga Meatu, gwenga Maswa, mle mhola mhola. Karibu Kisesa, karibuni sana jimbo la Kisesa. Sasa nimepewa dakika 2. Naomba kusema kwa kifupi kama ifuatavyo. Kwa wageni wote mliokuja, mimi ndiyo nayeitwa Luhaga Joelson Mpina, ni mbunge wa jimbo hili la Kisesa. Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Hussein Mohamed Bashe, unakaribishwa sana katika hili jimbo la Kisesa kwa shughuli hizo za serikali. Mwenyekiti wa chama pamoja na viongozi wengine wa chama, mkuu wa mkoa, tunawakaribisha sana na wageni wengine wote tunawakaribisha sana jimbo la Kisesa katika hii shughuli muhimu ambayo imetukusanya. Mheshimiwa Waziri, hapa ndiyo Kisesa, na mimi nataka niseme kwa kifupi kama ifuatavyo. La kwanza, wananchi wangu wa jimbo la Kisesa, leo tunaenda kuandika historia kubwa, historia kubwa sana kwenye taifa letu hili, ambapo leo mimi mbunge wenu Luhaga Joelson Mpina na waziri wa kilimo Hussein Mohamed Bashe tulishtakiana mahakamani na tumeshtakiana mahakamani, lakini leo tuko hapa kwenye mkutano wa maendeleo, mkutano kwa ajili ya maendeleo. Na ndio maana hata mimi mwenyewe nimekuja kumlaki Mheshimiwa Waziri kwa ajili ya shughuli hizo za serikali, kwa sababu pamoja na hayo yaliyoko mahakamani, lakini shughuli lazima ziendelee. Kisesa oye! Pamoja na hayo ya mahakamani, ni lazima shughuli ziendelee. Na Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe, waziri wa kilimo, unakaribishwa sana jimbo la Kisesa. Uongee na wananchi hawa, wanazo changamoto nyingi za kilimo, nilishazisema ndani ya bunge kwenye mikutano ya hadhara ya wananchi hawa, mara kwa mara nimekuwa nikizirudia, zinafahamika. Kwa hiyo kama kuna majibu leo tuyapate.
Ukizungumza sekta ya kilimo, unazungumza maisha ya wananchi, unazungumza asilimia ya wananchi wa jimbo la Kisesa 100%, mkoa wa Simiyu 100% wanategemea kilimo. Kwa hiyo sekta ya kilimo ni sekta muhimu. Kama kuna changamoto za kilimo ambazo hazijatatuliwa na ambazo hazijapata majawabu, wananchi hawa watabaki kwenye matatizo makubwa. Kwa hiyo niseme kama mbunge wenu, wananchi wa Kisesa, mimi nasema ndani ya bunge juu ya changamoto za kilimo, nimesema kwenye mikutano yenu ya hadhara juu ya changamoto za kilimo. Na bahati nzuri Mheshimiwa Waziri alipokuwa pale Igunga alizungumza. Kwa hiyo sasa leo kwa sababu yuko hapa, tutasikiliza yale ambayo amekuja nayo kuja kuambia wananchi wa jimbo la Kisesa. Kisesa oye! Omwa mageno lenake wokaga weze umalelile yawa hengale magamba yutangana golo jamarifa lugendo lomwana ngome loluha mwali kuja nyongele anamhala ahene nale ndogo lwalume logeke nole shindeke jabo yomba banu osunga na makono agosango masisambe oshija omasege ninyage magoli bega onene ayo gutishira Kisesa oye! Kabono gwese yane yeseba tere mamisangalo kumbangobo yagoduta Samia, yagoduta Magufuli, yagoduta mwana Mpena. Mwabeja sana babyaji bane tole sawa sawa.
CCM oye! Mpina oye!
Kuwa naibu waziri wa Wizara ya Kilimo mwezi wa 7 mwaka 2019. Tuliingia wakati huo tuko kwenye msimu wa 2018-19 mavuno, wakulima wanapamba, pamba haina soko, na watu walikopwa sana wakati ule. Wengine malipo yao yalichukua miaka miwili. Na mwaka jana Rais Samia akatoa fedha bilioni 100 kwa ajili ya kuondoa tatizo lililoko kwenye sekta ya pamba. Sasa serikali inachukua hatua gani? Jambo la msingi kwenye sekta ya pamba, na mimi nataka niwe mkweli, na ndugu yangu Mpina amesema hapa, yale mengine tunayaacha, lakini kilichotuleta hapa ni maendeleo ya wananchi. Shida ya kwanza ya sekta ya pamba ni siasa ambayo imegeuzwa kuwa ndio mtaji wa sisi wanasiasa. Ndio tatizo la kwanza. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameomba kurudishwa kitalu cha Mwabusalu, lakini kitalu cha Mwabusalu kilifutwa kwa sababu gani? Wakati utaratibu wa kuzalisha pamba unataka kitalu cha mbegu kisichanganywe na mazao mengine. Wataalamu wanatuambia jamani, msipande mahindi ndani ya zao la pamba. Tukija sisi wanasiasa, kwa sababu tunataka kura, tunakuambia nani huyu anakudanganya? Nyinyi pandeni tu, panda pamba, panda na nini na mahindi. Matokeo yake serikali ikaamua kufuta kitalu cha mbegu katika jimbo la Kisesa na kata ya Mwabusalu. Walifuta. Yule pale Mpina anakumbuka, alinifata zaidi ya mara mbili mara tatu, na aliandika barua akiomba kitalu kirudi. Sasa leo tena mmeomba kitalu kirudi. Kule kwetu Tabora tukiwa na jambo kama hivi, huwa tunakutana chini ya mti, tunachemba ngoko, tunaangalia njia, tunakubaliana.
Sasa mimi nitakirudisha kitalu tukikubaliana jambo wote hapa, na madiwani wako hapa na mheshimiwa mbunge yupo. Tukikubaliana tutaheshimu utaalamu, kwa sababu kitalu cha mbegu kikiwa Meatu Mwabusalu, maana yake mbegu inayozalishwa Meatu inatumika Tanzania nzima. Sasa tusipofata utaratibu, maana yake tutahamisha magonjwa kutoka eneo moja kupeleka eneo jingine. Sasa hapa tukubaliane na wote, tunyoshe mkono kwamba tukirudisha kitalu Mwabusalu hatutaruhusu mkulima anayelima kitalu cha mbegu kupanda mahindi ndani ya shamba la pamba la mbegu. Tunyoshe mkono kama tunakubaliana. Mimi kesho nakirudisha kitalu hapa. Kwa hiyo wale wanaokubaliana na mimi tunyoshe mkono.